Isaya 40, Isaya 40 mstari wake ni wa 16. Isaya 40 mstari wake ni wa 16. Lebanoni hautoshi kwa moto wa madhabahu, wala wanyama wake hawatoshi kwa sadaka za kuteketeza. Mungu anasema Lebanoni, Lebanoni inajulikana kwa kutoa miti, kwa kutoa miti. Mungu anasema Lebanoni haikutosha kwa kutoa miti ili sadaka yako ya dhambi na sadaka yangu ya dhambi ipate kuteketezwa. Mungu anasema Lebanoni, Lebanoni haikutosha kwa kutoa miti ili sadaka yako na yangu ya dhambi iteketezwe. Mpendwa, wala wanyama wake wala kondoo wala mbuzi hawakutosha Lebanoni. Tangu kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 9, kuni imekuwa ikitumika kuteketeza sadaka za dhambi. Mungu anasema Lebanoni haitoshi, lakini Mungu akachagua mti mmoja. Lebanoni imetoa miti mingi, miti elfu pengine tangu Abrahamu mpaka kwa Agano la Kale lote, miti mingi imetumika kushughulikia sadaka za dhambi. Mungu anasema hazitoshi. Oh mpendwa, habari njema ni kwamba kuna mti mmoja unaitwa msalaba. Msalaba. Mungu akatoa mti mmoja na kondoo mmoja. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, samani, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Kuna mti mmoja ulitolewa. Yeye Yesu mwenyewe alizichukua dhambi zetu. Yesu mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Yesu alichukua dhambi zetu akazipeleka juu ya mti. Kuna mti unaitwa msalaba. Kuna mti unaitwa msalaba. Miti mingi imetolewa, haikuweza. Mungu akachagua mti mmoja. Huu mti unaitwa msalaba. Yesu alipokuja, Yesu alizibeba dhambi zetu akazipeleka kwa ule mti uitwao msalaba. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:24, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti ili tufe kwa mambo ya dhambi na tupate kuishi katika haki. Kwa majeraha yake nyinyi mumeponywa. Huu mti unaitwa msalaba. Mungu anakuita uchukue hatua ya toba, uchukue hatua ya toba na imani kwa Yesu Kristo, na imani kwa Yesu Kristo. Lebanoni ilitoa miti mingi sana tangu kitabu cha Mwanzo, mahali Abrahamu anateketeza sadaka za dhambi, Mwanzo 22 mstari wa 9 ukiendelea, kuni zimekuwa zikitumika, miti imekuwa ikitumika Kuteketeza sadaka za dhambi ili tusamehewe. Mungu anasema haikutosha. Mungu anasema miti haikutosha kumaliza dhambi zetu kupitia sadaka zilizotolewa za mifugo. Mungu akachagua mti mmoja uitwao msalaba. Mungu akachagua mti mmoja uitwao msalaba. Anakuita uchukue hatua ya toba, kugeuka kwa njia mbaya na kuamini ile sadaka ya Mungu aliitoa, ambayo ni sadaka ya mwanaye ambaye ni Kristo Yesu, mwana-kondoo wa Mungu. Mungu akamweka Yesu msalabani. Mungu akamweka Yesu msalabani. Yesu amekuja kama mwana-kondoo. Kondoo lazima achinjwe. Yesu akaja kama mwana-kondoo, akaekwa msalabani kwa ajili ya usherati wako, pombe yako, uzinzi wangu, chuki zetu. Yesu akapewa, akazipeleka kwa mti uitwao msalaba. Kuna nguvu ya msamaha dhambi kwa msalaba. Mahali Yesu aliangikwa, mahali Yesu alimwaga damu, hapo kuna nguvu. Lebanoni haikutosha kutoa miti. Lebanoni haikutosha kutoa miti, lakini msalaba ulitosha. Msalabani Yesu alilia imekwisha, Yohana 19 mstari wa 30. Msalabani Yesu alilia imekwisha. Na maana ugeuke kwa njia zako mbaya, ugeuke kwa uzinzi, uondoke kwa dhambi na maovu na makosa. Ukiri dhambi zako, achane naye, uachane nazo. Mungu anakuita hivi. Uchoki kulala na bibi wenyewe? Wewe mtu mzima wewe, uchoki kulala na bibi wenyewe? Uchoki kulewa? Uchoki kulala mitaroni? Hauchoki kufanya uchafu wote, kuangalia pornografia? Hauchoki? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Wagalatia 2:20, kwa maana nimesulubiwa, ni msalabani, ni msalabani mahali dhambi inasulubiwa, ni msalabani mahali mtu wa kale anaondolewa, ni msalabani mtu wa kale anauawa. Kwa maana nimesulubiwa pamoja na Kristo, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Si mimi naishi, si mimi naishi, ila ni Kristo aishie ndani yangu. Msalabani, amina, msalabani. Lebanoni haikutosha, Lebanoni haikutosha kutoa kuni ili sadaka za dhambi zitolewe, ziteketezwe, tusamehewe. Lakini Mungu alichagua mti mmoja ambao ni msalaba. Amina. Na dhabihu moja, dhabihu moja ambayo ni Yesu Kristo. Mungu anakuita mpendwa, Mungu anakuita utoke kwa njia zako mbaya. Mungu anakuita uondoke kwa njia zako mbaya. Msalaba unatosha, sadaka ya Kristo Yesu inatosha. Mathayo 26:28, Yesu anakiri akisema hii ndiyo damu yake ya agano, damu yake ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu, dhambi iondolewe. Mungu anakuambia lazima utubu, lazima ugeuke kwa njia zako mbaya, ndio damu hiyo iondoe dhambi zako. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya wewe, geuka kwa njia mbaya. Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo. Lebanoni haikutosha kutoa miti, sadaka ya dhambi teketezwa, tusamehe dhambi. Lebanoni haikutosha. Mungu akatoa mti mmoja ambao ni msalaba, na akatoa dhabihu moja ambayo ni Yesu Kristo mwana kondoo.
Kuna kondoo wengi elfu, kondoo wengi milioni wamechinjwa ili dhambi iondolewe, lakini haijawahi kuondoka. Kondoo mmoja akatolewa ambaye anaitwa Yesu Kristo. Mti mmoja ukatolewa ambao ni msalaba. Dhambi ikagongelewa kwa mwili wa Yesu Kristo, ikachanganywa pale msalabani. Yesu akasema imekwisha, imekwisha. Uzinzi uliokusumbua, chuki inayokusumbua, dhambi ya Adamu inayokutumikisha kwa utumwa wa dhambi, Yesu aligongelea msalabani. Lebanoni haikutosha kutoa miti ili kuteketeza sadaka za dhambi zetu. Lebanoni haikutosha. Mungu anakuambia msalaba umetosha, ugeuke kwa njia mbaya. Mungu anakuamuru tubu dhambi zako kabla hujaitwa marehemu. Mimi na wewe ni marehemu watarajiwa. Mungu anakuambia geuka kwa njia zako mbaya. Mlevi, kiri ulevi wako, achana nao. Mnalala na mwanamke, nendeni muoane. Mko na vitambulisho, mnajua tendo la ndoa, nenda muoane.